Mheshimiwa Padre Mark Miradi, sababu ya sisi kuwa hapa leo hii, waheshimiwa mapadri wapya, Mheshimiwa sana Baba Paroko Gregory Bahati, paroko wa parokia hii ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, waheshimiwa mapadre, watawa wa kiume na wa kike, nanyi ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake.
Leo ni siku ya furaha kuu hapa kwetu Karmeli na kwa kanisa lote la Mungu. Ni siku ya shukrani kwa Mungu wetu kwa kutupendelea sana na kutupatia zawadi ya pekee kabisa katika parokia hii na katika kanisa lake lote. Zawadi hiyo ni mtoto wenu, kijana wenu, na kwa kweli kwa sasa baba yetu sisi sote, Mheshimiwa Padre Mark Miradi, ambaye Mwenyezi Mungu amemweka wakfu na kumfanya kuwa kuhani wake. Yeye ndiye anayetualika sote tuungane naye anapomshukuru Mungu katika misa yake ya kwanza leo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka wa Bwana 2023. Kwa pamoja tunasema asante Mungu wetu kwa zawadi hii kubwa, na tunakupongeza sana Mheshimiwa Padre Mark Miradi. Hongera sana Baba Padre. Wengine wanajiuliza huyu Padre Mark ni nani? Ni mtoto wa wazazi Baba Stephen Charles Matemu na Mama Maria Stefano Matemu, na ni mtoto wa sita kati ya watoto 8 wa familia hiyo. Alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka wa 1992. Alibatizwa katika parokia hii ya Karmeli tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka wa 1993. Alipata komunyo yake ya kwanza tarehe mosi mwezi Januari mwaka 2002 na kipaimara tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2002, pia katika parokia hii hii ya Karmeli. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Msufini mwaka 1999 mpaka mwaka wa 2005. Baadaye elimu ya sekondari kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 katika seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo Kilema Chini mwaka 2006 mpaka mwaka 2009. Baadaye kidato cha 5 na cha 6 seminari ndogo ya Sanu kule Mbulu, na kisha hapo akajiunga na malezi katika kituo chetu cha malezi kule Karanga kati ya mwezi Machi na Septemba 2012. Padre Mark alipomaliza kipindi hicho cha malezi alijiunga na seminari kubwa ya Kibosho kwa ajili ya masomo ya falsafa kati ya mwaka 2012 mpaka mwaka 2015. Baadaye teolojia Segerea Seminari mwaka 2015 mpaka mwaka 2018, na kisha chuo kikuu cha Jordan kule Morogoro mwaka 2019 hadi 2021. Kisha kumaliza masomo hayo ya teolojia alirejea jimboni na alifanya uchungaji mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Tarehe 28 Mwezi Julai mwaka 2022 alipewa daraja ya ushemasi na Mhashamu Ludovic Joseph Minde, askofu wa jimbo letu Katoliki la Moshi, katika kanisa kuu la jimbo Kristo Mfalme. Na jana tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu 2023 alipewa daraja takatifu ya upadre pia na Mhashamu Ludovic Joseph Minde ambaye ndiye askofu wa jimbo letu Katoliki la Moshi. Huyo ndiye Padre Mark Miradi ambaye tuko hapa kumshukuru Mungu pamoja naye kwa zawadi hiyo kubwa aliyomjalia, zawadi ya upadre. Tumpe tena Mungu sifa na shukrani. Katika tafakari yake ya kina juu ya upendeleo na zawadi hii ambayo Mwenyezi Mungu amemkirimu, Padre Mark anaungana na Mtakatifu Paulo Mtume katika waraka wake kwa Waefeso kusema maneno haya: niombeeni nami pia, ili niongeapo Mungu anijalie cha kusema, niweze kuwajulisha watu fumbo la Injili kwa uthabiti. Waraka wa Paulo Mtume kwa Efeso sura ya 6 aya 19. Ndugu zangu, hii ni kauli ya unyenyekevu mkubwa na kwa kweli ni mwaliko kwetu sisi sote pia kumwombea kila mara ili awafundishe watu wa Mungu kama Kristo mwenyewe anavyomtaka na si vinginevyo. Tena anaendelea kutuambia kwa maneno ya huyo huyo Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto: lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya Kristo iwe, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 7. Ndugu zangu, ni dhahiri kwamba sisi mapadre kama walivyo wanadamu wengine wote ni viumbe dhaifu sana, lakini ambao Mwenyezi Mungu amependa katika hali hiyo ya udhaifu na unyonge kututumia kwa kusudi la wokovu wa watu wake na ulimwengu mzima. Jukumu letu kubwa ni kuendelea kujifungamanisha naye ili yeye anayetenda kazi ndani yetu adhihirike na kutambulika katika maisha yetu kama makuhani wake. Mheshimiwa Baba Padre, maneno hayo ndiyo dira yako katika maisha ya upadre. Tunakuombea na wewe ujitahidi sana kila siku katika unyenyekevu mkubwa kumdhihirisha Kristo kwa kanisa lake kupitia huduma utakayoitoa kwa wale uliokabidhiwa kwa upendo mkubwa. Hata mara moja usitumie nafasi ama karama zako kujitafutia umaarufu ama mafao binafsi, ila katika yote ufanyayo Mungu atukuzwe, yawe kwa heshima ya kanisa lake na kwa ajili ya wokovu wako wewe na wa watu wake wote. Ndugu zangu, Mheshimiwa Padre Mark Miradi amependa kusali misa hii kwa heshima ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume. Katika maisha yake amekuwa na heshima na ibada ya pekee kwa Mama Bikira Maria. Kama ilivyo kwa Wakristo wengine wote, Padre Mark anaamini hakuna yeyote aliyewahi kumkimbilia mama kwa matumaini akiomba msaada wake akamwacha. Tunasali katika sala ya kumbukumbu. Haijasikika kamwe kwamba ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako akiomba msaada wako akitaka umwombee. Padre Mark amemtizama Mama Bikira Maria wakati wote kama msaada na kimbilio lake. Anamtizama zaidi mama Kama mama wa mapadre na malkia wa mitume, yeye ambaye alishiriki kikamilifu katika kazi ya ukombozi wa ulimwengu, akiambatana kiaminifu kabisa na Kristo mwanaye na baadaye mitume, ambaye hakuwahi kuliacha kanisa wakati wowote tangu alipokabidhiwa kwalo na Kristo mwanaye kupitia kwa Mtume Yohane, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya 26 hadi 27. Mama Maria hata baada ya mwanawe kupaa mbinguni alidumu katika kusali pamoja na mitume hata waliposhukiwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 12 hadi ya 14. Ndugu zangu wapendwa, anapotafakari hayo yote ambayo Mungu amemtendea katika maisha yake kwa maombezi ya huyu mama, Padre Mark amependa kujikabidhi tena kwa uangalizi wake wa pekee. Anamuomba amuombee na amsindikize siku zote katika utume wake kama padre. Sisi nasi tunaungana nawe kukuombea mafanikio katika utume huu ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza hadi 23, tunaona Daudi mwana wa Yese akiwekwa wakfu na Samueli nabii na kuhani kuwa mfalme wa pili wa taifa la Israeli. Anakuwa mfalme wa pili baada ya Sauli ambaye kama tulivyosikia katika somo hilo, Mwenyezi Mungu anachukizwa naye kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno, anakosa utii, anakosa unyenyekevu. Hivyo Mwenyezi Mungu anamfanya Daudi kuwa mfalme wa pili wa taifa la Israeli. Anamwagiza Samueli ajaze upembe wake mafuta na aondoke. Samueli anatii na anatumwa kwa Yese wa mji wa Betlehemu, huko ambako Mungu amejipatia mfalme miongoni mwa watoto wa Yese. Samueli akafanya kama alivyoambiwa na Mungu, akaenda Betlehemu. Huko Betlehemu anapokewa kwa shangwe na wazee kama tulivyosikia. Wanafurahi kumwona kuhani wa Bwana, lakini wakiwa na hofu juu ya ujio wake. Wanamuuliza, je, umekuja kwa amani? Kuhani anawatoa shaka kwa kuwajibu, nimekuja kwa amani, nimekuja kumtolea dhabihu Mwenyezi Mungu. Sharti la kushiriki katika adhimisho hilo ni takatifu, katika adhimisho hilo takatifu ni utakaso. Jitakaseni wenyewe, halafu twendeni kumtolea dhabihu. Kipekee anamtaka Yese na wanawe na anawakaribisha kwenye dhabihu. Samueli anatimiza lililompeleka, anamuona Eliabu na kudhani ndiye mpakwa mafuta mtarajiwa. Mungu anampa mwongozo, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake, maana binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Kitabu cha Samueli cha kwanza sura 16 aya 7b. Ndugu zangu, baada ya watoto wote kupita kama tulivyosikia, Samueli anamwambia Yese kwamba Mwenyezi Mungu hajachagua yeyote kati yao. Yese anamleta mwanaye mdogo ambaye ndiye aliyekuwa amebaki, na huyo ni Daudi. Samueli anampaka mafuta huyo ambaye Hakudhaniwa wala kutarajiwa na wengi, akiwemo baba yake mzazi. Hakika Mungu haangalii kama waangaliavyo wanadamu. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya kwamba mawazo ya Mungu, mawazo yake si kama mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu. Kitabu cha Nabii Isaya sura 55 aya ya 8. Wapendwa wa Mungu, katika somo la pili kutoka katika kitabu cha pili au waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8, aya 14. Mtume Paulo anamkumbusha Timotheo kwamba wito wake ulishapangwa na Mungu hata kabla ya mwanzo wa nyakati. Mungu anafanya hivyo sio kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye. Wito huo unathibitishwa na Paulo alipomwekea mikono kama mmoja wa wazee. Kwa hiyo Timotheo hatakiwi kuwa na mashaka juu ya wito wake au juu ya uwezo wake au juu ya iwapo ana umri wa kutosha kuliongoza kanisa au la. Badala yake anatakiwa aendelee kudumisha na kukuza roho ya nguvu, yaani kushinda uonekanaji wowote wa udhaifu, kwa sababu yeye ni kijana. Roho ya upendo, yaani kuzishinda namna zozote zisizostahili na kuwa na moyo wa kiasi, ili usafi wa maisha yake viwanyamazishe adui wake. Mungu alimwandaa Timotheo kwa kazi aliyokuwa amemwitia, na Roho Mtakatifu angeendelea kumwezesha kutimiza utume wake. Ndugu zangu, Paulo pia anamkumbusha kijana wake Timotheo juu ya ukweli kwamba mateso ni sehemu muhimu ya maisha, na hasa kwa aina ya wito aliyoitiwa. Paulo mwenyewe ni kielelezo. Alipatwa na mateso mengi kutokana na uaminifu katika wito wake na katika utume aliyokuwa akiutekeleza. Hivyo Timotheo asiogope, maana yeye aliyemuita atamjalia neema ya kutosha katika kukabiliana nayo. Paulo anamwalika kufuata nyayo zake, yeye aliyekuwa mhubiri, mtume na mwalimu, na anamtaka hata mara moja asione haya kuwa mrithi wake, yeye ambaye ni mtu aliyekuwa amehukumiwa kifo. Baadhi ya Wakristo wa kwanza kwa nyakati hizo waliona haya na kurudi nyuma. Paulo anamwonya asifanane na hao waliokata tamaa na kuusaliti Ukristo wao kwa sababu ya dhiki aliyokuwa akiipitia. Ndugu zangu, Timotheo anaagizwa ahakikishe kwamba mafundisho na mwenendo wake unalinda amana aliyokabidhiwa, yaani kweli za imani ambazo kwazo anawajibika. Katika somo la Injili kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 10 hadi ya 17, tunaona fundisho la Yesu kuhusu mzabibu wa kweli kama chemchemi ya uzima wa kweli. Katika sehemu hii Yesu anatufundisha kama matawi, wanafunzi walikuwa na jukumu la kupendana ili waweze kuzaa matunda. Yeye ndiye aliyetangulia kuwapenda na kuwaagiza wapendane kama alivyowapenda yeye. Yesu haoneshi upendo wake kama mfano tu wa kuigwa, bali kama maisha yanayopaswa kuendelezwa na wafuasi wake. Ndugu zangu, katika ubatizo tumepata hali mpya, tumeunganishwa na nafsi ya Kristo na tumekuwa viungo vya mwili wake. Yeye ndiye anayeendelea kuishi na kutenda kazi ndani yetu. Anatupenda, anatuponya, anatufariji, anawasaidia maskini, anafuta machozi ya wanyonge, wajane na yatima. Haya yote anayafanya kupitia nafsi Zake. Kumbe kama wabatizwa tuna jukumu la kuonesha sura ya Kristo akae ndani yetu kwa maisha na utume wetu. Sio sisi tuliyomchagua yeye, bali ni yeye aliyetuchagua sisi na akatutuma twende tukazae matunda yanayodumu. Mheshimiwa Padre Mark, kama ilivyokuwa kwa Daudi, wewe pia umewekwa wakfu. Kwa kuwekwa wakfu umetengwa na Mungu kwa kazi maalum iliyokusudiwa, yaani wokovu wa roho. Yesu ameweka amana kwako mafumbo ya wokovu wa watu kwa daraja takatifu. Anafanya hivyo si kwa sababu unastahili, bali kwa sababu ya upendo wake tu. Hivyo ukumbuke kila mara unawajibika kuyatunza na kuyalinda hayo matakatifu ambayo Kristo ameweka amana kwako. Mheshimiwa sana Padre Mark Miradi, kama Timotheo, wewe ni kijana mwenye uwezo na karama nyingi ulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, tena uliyefundwa vyema na Mama Kanisa kwa ajili ya kupokea na kutimiza utume wako kwa kujiamini na kwa uhakika. Ni hatari sana kujiamini kupita kiasi na kudhani sasa unaweza kufanya yote hata kwa kuwa umekuwa padre. Kumbuka kujifunza kwa waliokutangulia. Uliza pale unapotatizika jambo, omba msaada pale unapokwama, na pokea ushauri na kufanyia kazi inavyopaswa. Zingatia daima ushauri wa Mtakatifu Petro katika waraka wake wa kwanza kwa watu wote. Ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhurumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya 5. Muombe Mungu akuepushe na kiburi, jeuri na majivuno. Kumbuka unyenyekevu ni silaha bora. Yoshua bin Sira anatufundisha hivi: mwanangu, uwe mpole katika shughuli zako, nawe utapendwa na wale wanaokubaliwa na Mungu. Kadiri ulivyo mkuu ndivyo unavyotakiwa kunyenyekea, na hapo utapata kibali cha Bwana. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 18. Utume unaokabidhiwa unahitaji kujisadaka mithili ya Kristo mwenyewe. Kumbuka wewe ni Kristo mwingine. Unatumwa kwa watu wa Mungu. Huko wapo watu wema na wapo waliopotoka pia. Wachukue wote kwa upendo ule ule wa Kristo. Hufanyi chochote ili kutafuta kukubalika ama kusifiwa na watu ama kwa maslahi binafsi, bali unafanya kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa heshima ya kanisa lake na kwa ajili ya wokovu wako na wa wale uliokabidhiwa. Nguvu yako ipo katika kuungana na Kristo kila wakati, katika neno lake na katika Ekaristi Takatifu. Kumbuka wewe ni tawi, na ili uzae matunda sharti kuwa umeungana na shina ambaye ni Kristo mwenyewe. Mheshimiwa Padre Mark, katika utume waweza kukutana mengi ya kukatisha tamaa, mashutumu, kuzushiwa mambo, kuhujumiwa, kudhulumiwa na kadhalika. Mtazame Kristo ambaye naye pia aliyapitia hayo yote. Daima nia yako iwe njema na usifikiri hata mara moja kulipa kisasi, maana kujiingiza kwenye malumbano na majibizano yasiyokujenga wewe wala wale unaowaongoza kiimani ni kupoteza muda na ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu. Zingatia ushauri wa Mtakatifu Paulo: bali wewe mtu wa Mungu yakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya 11 hadi ya 12. Mheshimiwa Baba Padre Mark, wakati fulani utalazimika kuhama kwenda kutimiza utume mahali pengine kadiri ya mpango na maelekezo ya Mama Kanisa. Uwe tayari kila wakati, kama usinyong'onyee, maana umekuwa padre kwa ajili ya watu wote wa Mungu na popote na wa hali zote. Usijichagulie wala kujipangia kichwani mwako maeneo ambayo tu ndiyo ungetamani kufanya utume, utachanganyikiwa. Epuka mifungamano, yani attachment ya kibinafsi na isiyo na tija ya kichungaji na kule ulikohama. Msaidie mwenzako kuendeleza kazi ya Kristo ambayo wewe uliitekeleza pale kwa muda fulani tu, kwa kumpa nafasi na hata ushauri inapobidi. Epuka sana kujipitisha pitisha huko kwa lengo la kuvuruga au kuendelea kupata feedback kwamba mambo yanakwendaje. Hizo ni vurugu na haziwezi kuwa baraka katika maisha yako. Mheshimiwa Baba Padre Mark Miradi, ukijitoa kikamilifu kuwahudumia watu wa Mungu, hutakosa mahitaji yako. Wakristo ni wakarimu na watakutunza. Angalia usimezwe na ulafi wa fedha, mali na vitu, ukasahau utume wako. Hukuwa padre ili kujipatia mali za kidunia kwa namna yoyote ile. Kama zipo zitumike kwa busara na hasa kuboresha maisha ya kanisa na utume wa wanakanisa na si kibinafsi. Epuka kuingia katika mtego wa kutaka kuudhihirishia umma kwamba ati kwa kuwa padri wewe ni miongoni mwa matajiri na watu mashuhuri hapa kijijini. Hali hii itakuhangaisha sana, maana kila mara jitihada yako itakuwa ni kulinda kile ambacho umekwisha waaminisha watu na ambacho si uhalisia kadiri ya wito na maisha yetu sisi mapadri. Na utafanya hivyo kwa gharama ya utume wako. Hayo ni makwazo. Mtakatifu Paulo anatukumbusha kweli kumcha Mungu kumfanya mtu awe tajiri sana ikiwa anatosheka na alivyo navyo. Kwa hiyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, tunapaswa kuridhika navyo. Lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego na tamaa nyingi mbaya za kipumbavu ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizi. Kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 6 na aya ya 8 mpaka ya 10. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Baba Padri Mark Miradi, wewe ni mchezaji mahiri wa mpira wa miguu. Mchezaji bora ni yule anayetambua majukumu anayopewa na timu kulingana na namba anayocheza au anazozichezea. Anamsikiliza mwalimu wake na kufuata kwa umakini kile alichoelekezwa. Anajua vizuri uwezo wake, anathamini wachezaji wenzake na kushirikiana nao kikamilifu. Anafahamu vema sheria 17 za soka na kuzizingatia. Anatumia karama na uwezo wake wote bila uchoyo kwa faida ya timu yake, na anawatia moyo wenzake hata katika mazingira magumu ya kimchezo ili wasikate tamaa, lengo likiwa ni kufunga magoli, kupata points na kusonga mbele. Tunakuombea ukawe mchezaji bora na mwenye mafanikio, na sasa sio katika soka Bali katika utume. Usipokuwa makini, jambo hili laweza kukuletea majivuno na kuamini kwamba wewe ni bora na wa maana kuliko wengine, na hapo ndipo utakuwa mwanzo wa anguko lako. Mafanikio yako katika utume ni ya kanisa zima, na hayo yatapatikana tu katika uwajibikaji wa pamoja kama timu, yani teamwork. Kumbuka kanisa linaundwa na makundi matatu ya waamini: maklero ambao ni sisi ndugu zako katika urika, watawa na walei. Shirikiana vema na makundi hayo yote ili katika yote ambayo Mungu anakutaka uyatimize uweze kuyafanikisha kwa ukamilifu wake. Na kuombea utume mwema na wenye mafanikio, na Bikira Maria Malkia wa Mitume akuombee na kusindikiza daima. Hongera tena Mheshimiwa Baba Padre, hongera sana. Chamichamo pia